Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Kufuatana na katiba ya Kanisa la Tanzania Assemblies of God na miongozo ya idara zao ili kuwa viongozi wa majimbo na idara hizo kitaifa. Na waleta mbele yako hivi sasa waweze kuwekwa wakfu rasmi.
Wapendwa wateule, napenda kuwauliza mbele za Mungu na mbele za kanisa lake takatifu. Je, mnakubali kupokea wajibu wa kuwa viongozi wa majimbo na idara taifa ambao utawalazimu kusimamia na kuongoza watumishi wa makanisa yote ya jimbo lenu na kuongoza idara zenu husika za kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God kwa uaminifu na kwa unyenyekevu? Je, mtakuwa tayari kupokea maagizo kutoka kwa viongozi wenu na kuyatekeleza kwa utiifu kufuatana na neno la Mungu na katiba ya kanisa hili zuri sana la Tanzania Assemblies of God na miongozo yenu ya idara husika? Ikiwa mnakubali, mseme kwa sauti mbele za Mungu na mbele za kanisa hili kuwa ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Tena
Ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
tena
Ndiyo nakubali na Mungu anisaidie.
Sasa pige magoti. Viongozi, watumishi, naomba wote tunyoshe mikono yetu hapa mbele, tutamke dua kwa watumishi hawa wanaojaza nafasi zilizo wazi katika majimbo na idara zetu za kanisa la nchi. Wote tutamke dua tukiongozwa na makamu askofu mkuu. Haya, wote tuombe.
Haleluya. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya pekee. Mbele yetu tunawaona ndugu ambao Mungu umewateua waweze kushika nafasi za kutumika majimboni kwenye idara zao. Na sasa Baba, kwa pamoja tunaomba kwako watu hawa waliokubali kujidhabihu, waliokubali kujitoa, waliokubali kupokea majukumu haya, Baba ukawawezeshe. Naomba upako wa nguvu za Roho Mtakatifu ukawe juu yao Bwana, ukawapake mafuta mabichi, wakatumika kwa viwango vikubwa, na hasa katika kipindi hiki Bwana cha uamsho mkuu na matendo makuu yanayotarajiwa kushuka. Baba, naomba Yehova, Roho na nguvu yako ikashuke kuwa ndani yao, ukasimame pamoja nao, na wewe Bwana ukawawezeshe kutekeleza yale ambayo yanapaswa kuyatekeleza katika jina la Yesu. Ee Mungu wetu, naomba Baba, tunawatenga watu hawa na kuwaweka wakfu kwa ajili ya majukumu haya mapya ambayo wanayapokea na kwenda kuyafanyia kazi. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mfalme, usimame pamoja nao, ukaonekane wewe, ukatembee pamoja nao yale ambayo Bwana yanatakiwa yatekelezwe. Roho Mtakatifu, nenda ukawatumie Baba. Asante Mungu wetu, asante Mfalme wa Falme. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuhimidi Baba, tunaliinua jina lako, maana Bwana tunajivunia wateule hawa, tunajivunia Bwana ya kwamba utakwenda kuwatumia kwa viwango vikubwa vya kipekee, maana ni wakati.
Wakati wa kuyaona yale ambayo Bwana unakusudia yatokee ndani ya kanisa letu, ndani ya idara zetu, ndani ya majimbo yetu, katika maeneo yale ambayo umewateua kusimama kwayo, wakafanyika kuwa vielelezo, wakawe baraka, wakawe tayari Bwana kupokea yale yote yanayopaswa wayapokee. Baba, kanisa zima tunasimama pamoja nao, na mkutano huu mkuu tunasimama pamoja nao, ukatembee pamoja nao, ukawawezeshe Bwana, ukawapaka mafuta,
Kuwaweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kwa nafasi ya makamu askofu wa jimbo, katibu wa jimbo, mtunza hazina wa jimbo, makamu mkurugenzi wa idara, katibu wa idara, makamu katibu mtunza hazina, makamu mtunza hazina wa idara, mtunza hazina msaidizi wa idara. Na watia moyo kwa Bwana, muifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo. Sasa nawaweka wakfu katika jina la Mungu Baba, la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, utatu mmoja. Amen. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Amen.
ukawawezesha hata kama walikuwa hawawezi, lakini Bwana tunaona unawawezesha kwa namna ya kipekee. Ee Mfalme wa Falme, Ee Yehova, roho ya nguvu itokayo kwako ishuke juu yao, ikawaandame, ikawafunike, ikawatie nguvu na kuwafanya watu hawa wakaitende kazi yako kama wewe upendavyo, wala si kwa akili, bali kwa Roho wako Mtakatifu, wala sio kwa nguvu zetu, bali kwa nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Asante kwa ukuu wako, asante kwa mamlaka yako, maana naona unawavika nguvu mpya, naona unawapa vipawa kwa ajili ya kutimiliza kusudi ambalo wewe umekusudia wakalitekeleze. Baba, tunasimama pamoja nao, tutatoa ushirika kwao, tutatenda pamoja nao, tutatembea pamoja nao na kuhakikisha Bwana wanatembea katika kusudi lile ulilowaitia. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, tunasema asante Bwana. Na sasa Bwana, tunawaweka wakfu watu hawa kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano wote tuseme amen.
Kwa mamlaka niliyopewa kama askofu wenu mkuu na kwa niaba ya halmashauri kuu, sasa nawatangaza viongozi hawa waliopo mbele zetu ngazi ya idara taifa na ngazi ya majimbo kuwa ni viongozi kamili wenye sifa na stahiki zote katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, naomba muwapokee.